Mvua kubwa iliyonyesha usiku wa kuamkia leo jijini Kisumu imewaacha mamia ya familia bila makao na kuharibu mali yao kutokana na mafuriko. Mito ya Auji na Nyamasaria ilivunja kingo zake na kuathiri nyumba zilizokuwa karibu. Mchana kutwa katika mtaa wa Gesoko, wenyeji walikuwa wakichota na kuondoa maji kutoka kwa nyumba zao huku wengine wakiamua kuhama. Maeneo yaliyoathirika zaidi ni Nyamasaria, Manyatta, Kibos, Ogango, Buoye na maeneo ya mtaa wa Lolwe. Mtu mmoja aliyekuwa akisaidia katika kuokoa watu waliponea kufa maji baada ya kusombwa na maji kabla ya kuokolewa na wenyeji.
Maji hadi tumechoka. Watoto ndio hawa, tuko na watoto wadogo hapa. Tangu tu hiyo asubuhi watoto hata hawajapika chai, hakuna vile tutapikia watoto wetu chai. Kila kitu imekuwa maji, hadi nyumba yote tu ni maji, hata plus unga plus sukari, kila kitu tu ni maji.
Sijui is it poor drainage of this area. So I would like kiongozi akuje ajue vile atasaidia watu wake. Until morning, no, nothing you have done in our house. Hatuwezi kaa kwa nyumba.
We know there's a person who is in charge of the disaster management or within the county government, Adhiambo Odinga. We've not even seen her here. We don't know which people they are helping. That is our biggest problem, and we need an urgent rescue.